Na kusalimu salamu moja kwa moja kutokea kwenye dawati la MshikeMshike Viwanjani. Matumaini yangu hujambo na mzima wa afya tele, na kama afya imetetereka basi na kuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Mimi ni Hassan Ahmed, huu ni wakati mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Karibu tuwe sote kutokea sasa mpaka tama ya makala haya MshikeMshike Viwanjani. Tuanze kuzipakua taarifa ambazo zimekuwa zikigonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo na burudani. Kamati ya maadili ya shirikisho la kabumbu Tanzania Bara TFF limemfungia Haji Sunday Manara kujihusisha na masuala ya kabumbu kwa kipindi cha miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20 kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu. Hukumu hiyo imesomwa hii leo mbele ya wanahabari na katibu wa kamati hiyo Walter Lungu akisema alipokea malalamiko kutoka kwa sekretarieti ya shirikisho la kandanda TFF juu ya Manara kumshambulia Rais Wallace Karia wa TFF.
Kamati imejiridhisha pasipo na shaka kuwa ndugu Haji Manara ambaye ni mlalamikiwa katika shauri hili ametenda makosa hayo. Kamati imemtia hatiani kwa makosa yote mawili baada ya kupitia ushahidi wa upande wa mlalamikaji na utetezi wa mlalamikiwa. Adhabu. Ndugu Haji Manara anafungiwa kutojihusisha na shughuli za mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2. Ndugu Haji Manara anatozwa faini ya shilingi milioni 20. Adhabu hizi zimetolewa chini ya kifungu cha 73(5) na 73(6) cha kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021. Adhabu hizo zinaanza kutekelezwa kuanzia leo tarehe 21 Julai 2022. Rufaa. Haki ya kukata rufaa kwa pande zote mbili iko wazi.
Naam, kikosi cha Simba kimeendelea na mazoezi yake katika jiji la Ismailia kule nchini Misri. Mwenzetu Patrick Raymond Nyembera anaarifu zaidi kutokea Ismailia, Misri.
Ya Egypt, na kitu ambacho kinaleta katika MshikeMshike Viwanjani ni kuangalia na kutazama maendeleo ya kambi ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club ambao wamejikita hapa kwa pre-season. Maendeleo ni kama vile kwamba timu hii bado inaendelea na maendeleo vizuri, huku kocha akiendelea kutengeneza mbinu na vile vile kuendelea kuingiza wachezaji wapya katika kikosi hiki. Wachezaji wengi wa Kitanzania mnafahamiana, mnakutana nyumbani na katika mechi ambazo mnacheza wakati off season. Umejiunga na kikosi hiki, hali unaionaje kwa wachezaji wenzako wapya?
Kwanza hilo ni mshukuru pia Mwenyezi Mungu, wachezaji wamepokea vizuri, muunganiko ni mzuri, ni watu wazuri kusema kweli, kwa sababu wengi ni wazoefu. Kwa hiyo najifunza vingi vizuri kutoka kwao. Kwa hiyo na imani tutafanya kitu msimu huu kwa muunganiko wa timu, mashabiki na viongozi, tutafanya kitu inshallah.
Lakini pamoja na Nassor Kapama, mkongwe wa Simba Sports Club Erasto Nyoni. Huyu ni mchezaji pekee ambaye aliwahi kuitwa kwa jina la ndugu na rais marehemu John Pombe Magufuli wakati anapewa maagizo pale Ikulu. Erasto, naikumbuka hiyo siku?
Ya, naikumbuka sana.
Ilikuwa ya moto eh?
Sana sana sana.
Mimi kila siku ninavyoangalia naona kila siku inakuwa kama mechi. Kwa nini kumekuwa kuna ushindani wa namna hiyo?
Unajua kazi ni kazi, alafu pia timu hii ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo lazima ushindani uwepo. Kwa hiyo yani kwamba ushindani unapokuwa ndo tuseme mafanikio yanapopatikana. Kwa hiyo ushindani upo mkubwa kwa sababu kila mmoja anahitaji kucheza katika timu hii. Kwa hiyo ushindani unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kazi atakuwa naye kocha, yeye ataamua nani wa kwanza.
Nyumbi iko vipi hapa na masalosalo na hali yenyewe ilivyo? Mnaishi nyumbi kifahari sana?
Ah, sana. Yaani hapa madikodiko sana, yani sana. Kwa hiyo tunafanya kazi ngumu, lakini pia masuala ya chakula yako vizuri. Tuna enjoy. Yes, mazingira mazuri kabisa kama unavyoona mwenyewe, viwanja viko vingi, tunachagua tufanye mazoezi wapi. Kwa hiyo tuna enjoy yani kama Tanzania kuona viwanja kama hivi. Yaani, si nisemeje. Lakini ndio hivyo tena, tunajilamba huku nchi za wenzetu, lakini tufika nyumbani tunajilamba taifa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Naam, Erasto Edward Nyoni huyo mchezaji mkongwe, mchezaji ambaye amekuwa na kikosi cha Simba Simba mafanikio kwa miaka minne wakichukua ubingwa, yupo hapa katika jiji la Ismailia akiongoza kikosi cha Simba katika kujiandaa na michuano ya ligi kuu ya NBC msimu huu. Kutoka hapa Ismailia, Misri, mimi ni Patrick Nyembera, Azam Sports.
Mwenzetu Patrick Raymond Nyembera kutokea Ismailia pale nchini Misri. Umemsikia Erasto Edward Nyoni akisema kwamba wanajiramba pale Misri, lakini wakifika Tanzania wanajiramba katika dimba la Benjamin Mkapa peke yake. Tuache hayo. Timu ya Simba Queens imefurahishwa na kundi walilopangwa katika mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa wanawake katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA yanayotarajia kutimua vumbi Agosti 13 hadi 28 mwaka huu. Simba Queens wamepangwa kundi B lenye timu kutoka Uganda, Somalia na Sudan Kusini, huku kundi A likiwa na timu kama Burundi, Ethiopia, Rwanda na Zanzibar.
Draw imechezeka jana, tumeona draw ilivyochezeka na kundi tumeliona. Kikubwa tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukija kuangalia timu nyingi tulizonazo kwenye hilo kundi, mwaka jana tulikuwa nazo Kenya, labda tofauti ile ni mabingwa wa Uganda ambao safari wamebadilika. Mwaka jana walikuwa Red Dove, lakini safari wamekuja mabingwa wengine, lakini timu nyingine ni zile zile. Kikubwa nadhani kwenye makundi sio kitu cha kuongelea sana, kikubwa ni maandalizi, kwa sababu mafanikio yote yanakuja kwenye maandalizi. Kama hujajiandaa tu na timu nyepesi bado utaenda kufanya vibaya, lakini kikubwa mimi nachoona kundi liko vizuri. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kama Simba, kwa sababu kwenye mashindano tunaingia kama wakilishi wa nchi, sio kama Simba. Tunaingia kama wakilishi wa nchi, lakini pia kuiwakilisha Simba. Kwa hiyo ni maandalizi yataleta mwanga kuonyesha kwamba tulijiandaa na kufanya vizuri, lakini pasipo maandalizi mazuri huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kuingia kama underdog, sasa tunaingia kama wazoefu. Kwa hiyo matarajio ya Tanzania tuambie tu kwamba safari tumejiandaa, tumefanya usajili wa kutosha, wachezaji wazuri. Kwa hiyo kikubwa na imani tunaenda kufanya vizuri kwa ajili ya kuiwakilisha nchi.
Tugeukie upande wa pili wa shilingi kwenye ndondi ama masumbwi. Tambo zimeendelea kupamba moto kutoka kwa mabondia na mashabiki wa ngumi kuelekea kwenye pambano la marudio baina ya Shibanga Eric Katompa na Seleman Kidunda litakalofanyika uwanja wa Majimaji mjini Songea mkoani Ruvuma.
Naam, wakati pambano hili likiendelea kusubiriwa kwa hamu na wakazi wa mkoa wa Ruvuma na maeneo ya karibu, pilika pilika za kujitafutia riziki ya kila siku inazidi kupamba moto, huku wakiendelea kusimulia ujio wa pambano hili kubwa la ngumi hapa manispaa ya Songea. Na leo ilikuwa tumetembea kwenye vijiwe mbalimbali.
Musa Chichepeti.
Kwa nini?
Kiukweli anapigana vizuri, yuko vizuri, huwa tunafanya naye sana mazoezi, anatufundisha mengi.
Namna ambavyo naona, naamini mchezo utakuwa mzuri sana. Kwa hiyo wale ambao hawana visumbuzi au wanunue, na kama hawakulipia basi walipie, wawe special kwa ajili ya kuangalia. Sio lazima wote tuende Majimaji, lakini hata Azam vile vile unaweza kukaa nyumbani ukaangalia na familia yako, mambo yakawa buruburu.
Kwa hiyo cha kwanza naomba waje kwa dau kwa wingi kupita kiasi kile kilichozoea watu. La tatu kwamba naomba mkoa tushirikiane, ili pambano ni kubwa sana. Wakituachia sisi peke yetu, sio peke yetu tunaweza tukashindwa.
Wanasema Songea kumekucha, kumepambazuka. Mchezo wa ngumi ulikuwa ni kama umesahaulika hivi, na mabondia wa ndani ya mkoa wa Ruvuma walikuwa wakipigana tu yani bila kuwa na mwelekeo wowote, lakini ujio wa pambano hili kubwa la kimataifa linakwenda kuamsha hali. Kutoka ndani ya jimu hii ya B2 lililopo hapa kata ya Bomba Mbili, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Tukiwa bado tumeweka kambi hapo hapo kwenye masumbwi kuelekea kwenye pambano la marudio kati ya Seleman Kidunda na Shibanga Katompa ambalo limepewa jina la PayBackNight. Majigambo yameendelea kwa mabondia watakaopigana katika pambano la utangulizi. Huyu hapa Tampela Mwailusi akitema cheche namna ambavyo amejipanga kumvaa mpinzani wake Saleh Kasim.
Mimi maandalizi yangu nimefanya sana mazoezi, nimeumia sana, silali, nafikiria mechi. Najua yani wa mpinzani wangu hapo kwanza ajipange sana, ajipange sana. Tumekuja na vitu tofauti kwanza sasa, tumekuja na vitu tofauti kabisa. Nimemwona sio mbaya sana, ile nimefanyia mazoezi. Mimi naamini ya kwanza ya pili, sidhani kama hatafika. Kila siku acheza cheza na watu wepesi wepesi, utakutana na nyama ngumu.
Nyamba ngumu kwa kukutana nao mwaka huu. Unajua anampiga kipigo kibaya sana, kibaya sana. Ataenda kwao Zanzibar kwa kuogelea, kwa kuogelea. Sio kwa boti wala kamera, ataenda Zanzibar kwa kuogelea. Tukutane Songea tarehe 30. Kazi kazi. Saleh Kasim nakwambia tarehe 30 umalizi, tarehe 30 umalizi. Na kuhamisha mji, sitaki tena kwa Tanzania.
Kwa nukta hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Punde tunarejea tena hapa. Endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia nasi. Huu ni MshikeMshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Nikusihi tuendelee kufuatilia chaneli zetu mbalimbali kwa maana ya kule UTV, zile tuzo za CAF zitakuwa mubashara kabisa muda mchache. Tuendelee na MshikeMshike Viwanjani. Halmashauri ya Manispaa ya Temeke imeanza ujenzi wa uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu, netball na basketball kwenye eneo la wazi la Mwembe Yanga ndani ya manispaa hiyo. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa mradi huo, mkuu wa wilaya hiyo Jokate Mwegelo amesema ujenzi wa maeneo hayo ya wazi utagharimu shilingi milioni 998 mpaka kukamilika.
Zoea kufanya mipira pale Mkapa, hapa mnaweza mkaona pia mazingira mazuri. Lakini pia tutakuwa na eneo la mpira wa kikapu. Kutakuwa na eneo la hilo volleyball, tennis, netball. Lakini pia kutakuwa kuna jukwaa maalum la mikutano ya hadhara kuweza kuendelea kama kawaida, kwa sababu hatutaki kubadilisha zile shughuli ambazo mlikuwa mnazifanya. Tunachofanya hapa ni kuboresha mandhari ya mazingira ambayo yaliyopo. Lakini pia kutakuwa kuna eneo kwa wale ambao wanapenda kufokafoka miziki miziki, itakuwa ni eneo la wao kuweza.
Tunachokwenda kuboresha, maana yake tunaenda kuboresha hii football pitch, uwanja wa mpira wa miguu, tutakuwa na uwanja wa volleyball, basket, lakini huo wa volleyball na nini utakuwa ni kama multipurpose. Utakuwa na viwanja vingine vidogo vidogo kama table tennis na hizi mpira wa kina dada, lakini tutakuwa na maeneo ya choo cha public, tutakuwa na sehemu za jukwaa, tutakuwa na hiyo memorial, eneo ambalo litawekwa hizo kumbukumbu kama alivyokwisha kueleza Mheshimiwa DC.
Mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars huko mkoani Manyara wameitakia kila la heri timu ya taifa ya Tanzania kuibuka na ushindi katika mchezo wao dhidi ya Somalia kusaka tiketi ya kushiriki michuano ya CHAN katika mchezo ambao unatarajiwa kupigwa mwishoni mwa juma hili.
Mechi ya kwanza tunacheza weekend hii hapa, lakini pia tarehe 30 mwezi huu pia tunacheza hapo hapo. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana kuweza kufuzu, kuweza kuwapiga na kuwafunika kabisa. Kwanza tukija katika kikosi kipo vizuri sana na kila mmoja amejiandaa na njaa kabisa. Tukianza kule forward, beki na hapa kati pia kuna nafasi nzuri sana kuweza kuperform katika hiyo mechi. Kwa hiyo waje, tunawakaribisha sana, waje tena, waje kabisa, na tuna uhakika ya kuweza kuwafukuza. Tunawapiga raundi hii hapa, lakini pia tutawapiga tarehe 30 mwezi huu. Ushindi ni uhakika. Wamekuja katika kiwanja cha nyumbani, ama kwa hakika hatutoweza kuwaacha kivyo vyote vile, lazima tuwapige.
Kuelekea tarehe 23, tarehe 30, uzuri kwamba tupo nyumbani. Wanasema kwa Mkapa toki mtu, kwa tunasubiria ni swala la muda tu. Tunamwamini kwamba Kim Poulsen yuko vizuri, wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa wako vizuri.
Waandaaji wa mashindano ya Kimiti Cup kwa kushirikiana na chama cha soka mkoani Rukwa Rurefa wanatarajia kutumia mashindano hayo kwa ajili ya kutengeneza timu yenye ushindani ambayo itashiriki mashindano ya kitaifa kwa lengo la kupata timu ya ligi kuu mkoani humo.
Inauma kwa sababu tulikuwa na timu ya zamani sana, ilikuwa nafikiri ya ujenzi, ikaendelea lakini ikaisha. Nafikiri kuna tatizo kidogo, lakini tunataka tuanze tena kwa sababu bado tuna damu, tunachangamka, tuweze kurudisha vijana waweze kufanya kitu hicho. Hatutaki tena kubaki nyuma, tunataka kwenda mbele. Tumejiandaa, mshindi wa kwanza apate fedha taslimu milioni 1.5 na jezi na mpira na kombe atapata vile vile uzuri sana. Na mshindi wa pili atapata jezi, atapata 750,000 na mpira vile vile. Na mshindi wa tatu atapata jezi vile vile na mpira na shilingi 350,000. Na washindi wa nne atapata hela kidogo 100,000. Kuna mshambuliaji bora atapata 100,000, mwamuzi mzuri atapata 100,000 na kadhalika. Tuna zawadi nyingi.
Kuelekea mashindano ya kitaifa ya UMITASHUMTA na UMISETA ambayo yanatarajiwa kufanyika mkoani Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani ametembelea na kukagua viwanja vya michezo aina mbalimbali ambavyo vimejengwa katika shule ya sekondari Tabora, wasichana na wavulana.
Ujenzi umepamba moto na sasa ni usiku na mchana. Haya ni maandalizi ya mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ambayo kitaifa yanafanyika hapa Tabora.
Hata hivyo baadaye kutegemeana na namna watakavyomaliza, basi bado hasa kama UMISETA michezo yote itakuwa katika maeneo haya mawili tu bila kwenda.
Tabora imepata bahati ya mtende ya kuteuliwa kuwa kituo cha mafunzo ya michezo kati ya vituo vitatu hapa nchini. Mratibu wa michezo kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI George Mbijima anasema zaidi ya shilingi milioni 760 zinatumika kujenga viwanja hivi.
Na miundombinu inayojengwa katika shule hizi inatofautiana. Kituo ambacho ni kituo kikuu cha michezo ni Tabora wavulana, na ndio maana ina fedha nyingi.
Akikagua ujenzi wa viwanja hivyo shule za sekondari Tabora wavulana na wasichana, mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Buriani anakiri hii ni fursa ya pekee na itaacha alama kubwa.
Kwa hivyo michezo yote itakayofanyika katika mashule na Tabora tutakuwa tunaletewa michezo. Na hii ni fursa ya uchumi kwa sababu wanapokuja watu kama 11,000 watalala, watakula, watachukua bodaboda, bajaji, watazunguka, hela inabaki hapa Tabora. Uongo kweli?
Maandalizi.
Naam, walimu na wachezaji wa soka mkoani Njombe wameitakia kila la heri timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo wao unaofuata dhidi ya Somalia mwishoni mwa juma hili.
Taifa Stars inawakilisha taifa nzima. Kinachotakiwa ni ushirikiano na kumwomba Mwenyezi Mungu tufanye vizuri, timu yetu ifanye vizuri, tuweze kupata ushindi na nchi yetu iweze kufahamika kimataifa, ili kwamba watambue kwamba Tanzania tuko katika kimchezo zaidi.
Tuna imani tunakwenda kufanya kitu kikubwa, haswa tukiangalia katika mashindano haya ni ligi ya wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani. Kwa hiyo na Somalia so far, ligi ya Somalia na ya kwetu Tanzania, naweza kusema ligi ya sisi ipo juu kuliko wao na imekuwa na ushindani ya kwetu sisi kuliko wao. Kwa hiyo kutokana na ligi kuwa na ushindani, wachezaji ambao wamewaita wana ukomavu wa kutosha. Na
Bondia Osama Labi amewahakikishia mashabiki wa ngumi mkoani Mtwara kutwaa ubingwa na kuongeza hamasa ya mchezo huo kwa ukanda wa kusini, ambapo kwa sasa baadhi ya wadhamini wamekuwa wakisitasita kudhamini mchezo huo mkoani humo. John Kasembe anakuja na taarifa kamili.
Nimejiandaa vizuri kwa ajili ya mpinzani wangu Doto Hilali. Ninachoombea ajipange. Andalizi alipofikia ni sehemu mzuri, nashukuru Mungu. Support ya jimu mzima kama unavyoiona. Nashukuru Mungu ananipa support ya vijana wangu, vijana wenzangu pia na makocha pia. Nashukuru Mungu na imani huko kesho na kesho kutwa huko mbele na kuendea nitafanya vizuri zaidi ya hii ya tarehe 30. Na imani itashinda na ushindi nitarudisha nyumbani Mtwara. Na kitu kingine ambacho nakiomba bana viongozi na wana sport wote wasitusahau kusini, vipaji vipo.
Kuendea hili pambano sisi tuko vizuri na tuna imani tutashinda. Bondia wangu yuko vizuri, yuko vizuri sana.
Na tunasema huyo mpinzani wetu ajiandae sawa sawa, kwa sababu knuckles zinakuja. Hatukosei, shabaha kwa shabaha, target kwa target, tunaweka usoni, moto moto, kunguru asiruke.
Na moja kwa moja twende kwenye simulizi ya shabiki wa Yanga asiyeona akitokea mkoani Mwanza, amewasili Dodoma.
Siku 21 za milima na mabonde kwa Meshaki, na hatimaye asubuhi ya Alhamisi anafika Dodoma akielekea Dar es Salaam, na nimekutana naye na kueleza kwa nini ameamua kufanya hivyo.
Tembea kwa miguu kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam bila kuomba lifti ni kufika kwa miguu. Mwisho wa siku ni kwa ajili ya kuitangaza Yanga na kuiletea wanachama wengi zaidi, na nifike makao makuu pale niyaguse makombe yangu, nifurahie nayo, niyaombee na niwapongeze uongozi wa Yanga.
Waswahili husema penye nia pana njia, hivyo licha ya kutoona na bila usaidizi, safari yake ya Meshaki imeendelea.
Ninakuwa natembelea pembeni ya barabara, lakini kwa sababu nina fimbo hii, ninakuwa ninajua kwamba huku pembeni kuna mtaro, ninajua kwamba mbele yangu kuna daraja linafuata, kwa sababu fimbo kuna namna tulivyofundishwa namna ya kuitumia. Kwa hiyo fimbo hii inanisaidia.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa anatarajia kuhitimisha mashindano ya kusaka vipaji maarufu kama Mbeya Super Cup yanayofanyika wilayani Kyela mkoani Mbeya, yakishirikisha timu 11 kutoka mkoani Mbeya na nchi ya Zambia.
Ni siku ya 9 leo, mashindano haya ya Mbeya Super Cup yanaingia nusu fainali, na nyuma yangu ni Rungwe wakichuana na Mbeya DC, na baadaye kutakuwa na nusu fainali nyingine kati ya wenyeji Kyela wakichuana na Chunya. Kulingana na chama cha soka mkoani Mbeya, mashindano haya mara baada ya kumalizika yataingia katika hatua nyingine ya pre-season ambayo itafanyika kule Mbalali, na timu takriban 9 zitashiriki mashindano haya kujiandaa na mchuano ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC kwa msimu ujao.
Na pre-season itafanyika Mbalali tarehe 28. Madhumuni ya mashindano haya ya Super Cup ni klabu kuja kuangalia vipaji ambavyo vitatumika kwenye ligi kuu. Tumeona wako kina Mpole, wapo kina mchezaji wa Yanga huyu Ngushi, tumemuona na mchezaji mwingine tena amekwenda kule. Kwa maana hiyo tumeona mashindano haya kupitia mkuu wa mkoa.
Mwisho wa MshikeMshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kesho nayo ni siku panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Asante na kwa heri kwa sasa.